Muda muhafaka kufata matangazo yetu ya MTV tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jermain Hassan Kiawere na hapa kwanza muhtasari wake. Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakumbuka miaka 11 tangu auliwe kamanda mashuhuri wa jeshi la Kongo FARDC aliyeshinda kundi la waasi wa M23 baadaye kuuawa mjini Beni. Na huko Kenya, Rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta wamesisitiza haja ya mataifa ya Afrika ya Mashariki kuungana na kutoa vikwazo mpakani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV ya Alhamisi 2 mwaka 2025. Na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua ripoti zetu kutoka studio za MTV tukianzia hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wananchi wakumbuka miaka 11 tangu auliwe kamanda mashuhuri wa jeshi la Kongo aliyeshinda kundi la M23 baadaye kuuawa mjini Beni. Hayo na jeshi la Kongo FARDC kuzuia shambulizi ya waasi wa ADF katika kijiji cha Mihuka katika mji wa Beni. Abel Tsongo na taarifa zaidi.
Wakazi wa mashariki mwa Kongo waomba serikali kudumisha usalama na kutokomeza makundi ya waasi hasa lile la M23 na ADF. Huu ukiwa msimamo wa wananchi kufuatia vita mashariki mwa Kongo, wakikumbuka miaka 11 tangu alipouliwa kwa risasi Kanali Mamadou Ndala katika mji wa Beni. Ndala alifariki tarehe 2 Januari baada ya kutwangana na waasi wa M23 na kuwashinda walipokimbilia Uganda na wengine katika taifa la Rwanda. Ndala alikuwa Beni katika kuanzisha msako wa ADF.
Tunaomba population ijidesolidarize tu na hawa waasi, bafanya saa raia ya Goma, saa raia ya Rutshuru, saa raia ya Nyiragongo, bakwe solidaire. Sisi nous sommes une armée gouvernementale, tuko juu hapa, tuko juu ya baba yetu, ba mama yetu, wa ndugu yetu. Nous avons plus de 800 personnes kidnappées hapa mwi forêt. C'est notre devoir kutafuta hawa bandugu yetu bako wapi, kuba libérer de degré et de force sans concertation ni aucune demande. Kama banakufa tuko obligé kuone maiti yao, ça c'est un devoir. Kama bana bazika tuko obligé kuone tombeau yao. Kama bako chini ya mai tuko obligé kujua samaki ambao ili bakula. Et justice serait rendue au nom du commandant suprême, au nom du commandant de la 8e région militaire, au nom du chef d'état-major général et au nom de tous les peuples congolais, justice serait rendue. Nous sommes les forces spéciales, tutawapiga hadi kumwisho. Et na adui na wa allié yake na population ambayo anasimama nyuma yao tutawapiga.
Wengine wakiomba kamanda wa jeshi kuiga mfano wa kamanda huyo aliyesimama kwa ajili ya usalama wa wananchi. Tukibaki Beni ni kwamba jeshi la Kongo FARDC lilifanikiwa kuzuia mauaji ambayo yalitarajiwa kuendeshwa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF katika kijiji cha Mihuka Mayangose mashariki mwa mji wa Beni. Paluku Basianira Nestor, mkuu wa wakulima wa Beni.
Kulikuwa shida, adui alitaka ingia kumugina ambao wanaita Mikuha, na adui hakufanikiwa kuua raia. Ndipo wanini wa jeshi wetu walifanya kazi, walifukuza raia, walifukuza adui, hakuna mordome. Tumika mzuri sana.
Adui huyu nadhani nani?
Ni ADF. Bo, ni mshangao kwa sababu na tulikuwa tumemaliza muda wa miaka 5 hakuna adui, na iko surprise ambayo tunapata. Kazi yetu ni kubakia makini, kuangalia mpande zote wapi adui anaweza kutokelea na kuambia jeshi letu.
Kitu gani pengine mngeomba kifanyike, kwa sababu kuna muungano wa jeshi la Uganda UPDF na jeshi la Kongo FARDC?
Muungano iko na mpaka saa hii wako wanafuatilia. Tungeomba kwa jeshi waongeze effectif ndani ya Mayangose, kwani wa effectif ingali kidogo ndani ya eneo hii, lakini kwa saa hii adui wanaendelea kumfuatilia.
Wakulima wa kakao na kahawa waomba serikali ya Kinshasa kufanya diplomasia kwa haraka kwa ajili ya kutafuta soko kwa mimea yao, hii ikiwa ni baada ya Umoja wa Nchi za Ulaya kusema kwamba kakao na kahawa ya mashariki mwa Kongo haitakubalika tena kwenye soko yao ya kimataifa. Paluku Basianire, mkuu wa wakulima Mayangose, Beni, Kivu Kaskazini.
Watu.
Ya Belgique kutokununua kakao, sisi wakulima tunaona hii si jambo ambalo tunaweza kusemea juu yake, na si serikali yetu kuangalia namna gani wanaweza kututosha ndani ya ile mambo, puisque sie tu kazi yetu ni kulima na serikali ni kazi yao kutafuta namna gani mimea zetu zinaweza kununuliwa bila matatizo.
Mnadhani ni kwa nini pengine wanaweza kuzuia milimo ya watu wa mashariki mwa Kongo, hasa kahawa na kakao?
Bo, ile mambo iko juu kwangu kwani maneno ndani ya Kongo, kila kitu ndani ya Kongo wanakipolitizaka. Inaleta matatizo kwa watu wanaokuwa chini, kwa sababu wakati tembo zinapopigana mayani ndio inateseka.
Pengine sasa mngeomba serikali lakini fanye nini kuhusu mlimo wenu?
Bo, serikali iko na kazi ya kutafutia mimea zetu nini bei. Tunalima, kazi yao ni kwa kutuletea bei kusudi tufanikiwe.
Huku waziri wa biashara ya nje Paluku Kahongya akiomba Ulaya kuchunguza hatua zake kwa wananchi ambao wamepitia matatizo mengi mashariki mwa DRC. Julien Paluku Kahongya alizungumza na wanahabari mjini Kinshasa.
Kwanza nitatoa salamu zangu za rambirambi kwa wakazi wote wa mashariki ya Kongo ambao wanakumbwa na vita, kwa sababu sasa hizi wamoja kati yao wako ndani ya ukimbizi na hawataweza kupitisha hizi sikukuu za mwisho wa mwaka wakiwa na furaha. Kwa hiyo wapokee salamu zetu za rambirambi tukiwa pamoja nao kwa mateso ambao wanapitiamo. Kufuatana na swali la kwako, kama tumepatikana hapa kunako mitambo ya televisheni ya taifa, ni kwa sababu Umoja wa Ulaya uliweza kukamata hatua ya kusema tangu Januari 2025 hakuna kahawa ama kakao ambayo itaingia kwenye bara la Ulaya, kwa sababu wazungu wanasema ya kwamba kahawa na hiyo kakao ya kwetu inatoka ndani ya misitu ambayo tumeweza tukakata, na wengine wanasema ni kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Ndiyo maana nimeweza kualikwa na mwenzangu waziri wa upashaji habari ili nifike kwa kuelezea wananchi wote wakaaji wa Kongo na ulimwenguni ya kwamba sisi kama Kongo tunaheshimu mila za kuweza kuangalia vipi mazingira tunaweza kuyakinga, kwa sababu ni sisi tunayokuwa na misitu kubwa ulimwenguni. Tuna hektari karibu milioni 155 na tunaikinga sana. Pia tuna mashamba ambazo zinapaswa kulimwa. Sasa tunapaswa kutofautisha zile nafasi za misitu ambazo hazipaswi kuguswa na nafasi za mashamba. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya ni lazima waelewe ya kwamba kuna utofauti kati ya misitu na mashamba, kwa sababu wakiweza kutuadhibu kwa kazi tunayoifanya kwa kulima shamba zetu, itakuwa ni kukeuka haki ya binadamu. Na ndiyo maana nimeweza nikapita hapa kwa kuelezea wananchi wote ya kwamba huko mashariki mwa Kongo na sehemu zote watu wasiwe na shaka, kwa sababu tayari serikali imechukua mipango ya kuweza kukutana na wakuu viongozi wa Umoja wa Ulaya ili wawaelezee vile Kongo inavyokinga mazingira na haistahili kupigwa marufuku, kwa sababu kazi inayoifanya ni kazi ya kuweza kusaidia ukingo wa mazingira. Kwa hiyo watu wawe utulivu, na sisi kama government tukiwa na mkuu wa nchi Rais Felix Tshisekedi, tuna matumaini yetu yote kwa wale wakulima ambao ni zaidi ya 200,000 wanaolima kahawa na kakao ambao watapata fursa siku zijazo. Kwa hiyo mwaka huu unaokuja Januari 25 hakutakuwepo hiyo hatua ya kukataza kahawa na kakao kwenda Ulaya. Hiyo hatua wamerudisha mbali Disemba mwaka 2025. Asanteni sana.
Na sherehe za Krismasi zikiwa zinaendelea kote duniani, hapa katika mji wa Goma, watoto mayatima wa majeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesherehekea siku hii pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa ya Kivu Kaskazini, hata wanawake pia na watu wengine. Watoto hao mayatima wa jeshi la Kongo wamesherehekea katika makao ya gavana wa Kivu Kaskazini. Hapa mke wa gavana akiridhika kuona watoto hao kusherehekea pamoja mwaka mpya wa 2025.
Ninapendaka batoto sana. Njo nikasema kubonane Noeli omwe leo siku ya bonane lipita jana. Mimi kasema leo sasa nitachangia na nyie chakula. Njo basi nilisema nibatayarishie kado kidogo. Mimi naona munakuwa ba mingi. Bebatapata banapata leo. Meabakupata tutabandika kisha nabo tunakia bauzia byabo nyuma. Haiko vile. Na kama inabaenea ni amina. Na kama ibaenee batapata banapata, bengine batandika majina yabo kisha mimi nakia bauzia. Haiko vile batoto yangu? Munafurahi? Tutakula pamoja.
Mark Kabund naye Seth Kikuni, wote wakiwa wapinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameacha huru tangu Jumatano Januari 1 mwaka 2025. Hiyo ni baada ya msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kama inavyomruhusu katiba ya nchi. Katika utafiti wa kina kuhusu hatua hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumezungumza naye mwanasheria Achille Kapanga akiwa katika mji wa Kinshasa, magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mais mtu wa grâce présidentielle, casier judiciaire yake inabakia tuna ile tache juu ashakuwa condamné. Mais mtu mwenye anapata amnistie, yeye banasafisha, hakuna tena mambo fulani fulani yote, anarudia kama mwenye hafanyaka kosa. Kuna kwa kitu tunaita liberté conditionnelle. Hii ayo inapaniwa na bajuge kuma cour wala kuma tribunaux. Wao wanaangalia huyu mtu alifungwa, tulimcondamner miaka 10, amefanya sijui miaka 5, anajicomporter vizuri ndani ya prison, hasumbue, tushapata ushuhuda yake. Wa hivi banampatia tunaita liberté conditionnelle, inatokana sana na bajuge.
Na hatimaye Kenya. Rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta wamesisitiza haja ya mataifa ya Afrika Mashariki kuungana na kutoa vikwazo mipakani ili kuruhusu wananchi kutangamana. Dini Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na habari hiyo.
Haya yamesemwa wakati wa tamasha za kitamaduni za Piny Luo katika kaunti ya Siaya nchini Kenya zilizohudhuriwa na Rais William Ruto wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda, kiongozi wa upinzani nchini Kenya na mwaniaji wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU Raila Odinga na viongozi wengine wakuu serikalini. Museveni ameeleza kuridhishwa kwake na jamii za mipakani zinavyofanya juhudi kuungana licha ya mipaka iliyowekwa na wakoloni.
I'm really very happy with this get together by you people. Recently we were in Soroti in Uganda with the Ateker people. Ateker, the Karamojong, Teso, all those people. The same like here, from all over the place. What you are doing now, you are showing the unfairness of these borders. That's what you are showing, and I'm very happy that you are showing this. These borders, what right do they have to divide people like this? Are they maintained by Christians or by people who are not Christians?
Rais William Ruto naye akisema tamasha hizo pia zinatumika kumpigia debe Raila Odinga kama mwaniaji wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika. Ruto akiiomba jamii ya Afrika Mashariki kuunga mkono Raila Odinga.
This celebration also confirms to us that our quest as a region, as East Africa, to put forward the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga is the correct thing to do, because the Right Honorable Raila Odinga is not a candidate for Kenya. He is a candidate for East Africa.
This is a great honor that we don't take for granted. And it also shows a good neighborliness, a neighbor who comes to you at the time of need. So we are happy. We, Kenya and Uganda, we are brothers. We, of course, have the artificially created borders, which were drawn somewhere in Berlin, where none of our forefathers were represented.
Baadhi ya jamii zilizoko Kenya, Uganda na Tanzania ni jamii za Wajaluo, Wakalenjin nchini Kenya na Uganda, Wamasai kusini mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania, jamii ya Wakuria katika mpaka wa Kenya na Tanzania, na Waswahili katika maeneo ya pwani ya Kenya na Tanzania na sehemu za Uganda, ambao wana lugha moja, utamaduni na historia. Viongozi wa Afrika Mashariki wametakiwa kudumisha umoja wa jamii hizi. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Denis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka Nairobi, Kenya ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa hapa katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Jeremiah Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.